Hujambo mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi na karibu sana. Viongozi mbalimbali wa nchi ya Irani wamekuwa wakitoa kauli kwa kusema kwamba hawaamini kabisa usitishaji wa vita ambao Irani na Israel wameweza kusaini mkataba wa kusitisha mapigano. Kwa nini viongozi mbalimbali wa Iran wamekuwa wakitilia mkazo kwamba hawaamini usitishaji huu wa mapigano? Kwa sababu Israel imekuwa ina tabia ya kuweza kukaidi au kuvunja makubaliano ya kuweza kusitishwa kwa mapigano. Hiyo imetokea kwa Hamas, lakini pia imetokea hata Lebanoni, pia hata kwenye pande nyingine kwa miaka hiyo pia ya nyuma Israel imekuwa ikifanya hivyo mara kwa mara. Sasa viongozi wametilia mkazo kwamba mara nyingi sana wamekuwa wakizungumza hii kauli kwamba hawaamini kabisa, hawaiamini kabisa Israel kama kweli itaweza kushikilia pale ambapo imesema kwamba mapigano yameweza kusitishwa, kwa sababu vitisho vimekuwa ni vingi sana kwa nchi ya Irani. Ndio maana Irani kila siku kupitia viongozi wake wamekuwa wakizungumza maneno ya kujihami, maneno ya kutaka kwamba amani iweze kupatikana na kutishia endapo jaribio lolote la mashambulizi litaibuka tena katika nchi ya Irani, basi hawatasita kuchukua hatua madhubuti zaidi za kijeshi. Hapa kupitia waziri wa ulinzi wa Irani Brigadier Jenerali Azizi Nasirzadeh. Nasirzadeh bwana, yeye alifanya mazungumzo na mawaziri kutoka Uturuki na Malaysia, mawaziri wa ulinzi hawa wote kutoka Uturuki na Malaysia pamoja na yeye mwenyewe wa Irani. Walizungumza kwa kina sana kwa njia ya simu kwamba amani ya Mashariki ya Kati inazidi kuwa hatarini, lakini vile vile hawaiamini Israel kwamba wanaweza kushikilia pale ambapo wamesaini mkataba wao. Waziri huyu wa ulinzi Jenerali Azizi Nasirzadeh amesema kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haina imani na usitishaji vita uliopo sasa na imejiandaa kwa kila aina ya tukio la ujambazi wa kijeshi kutoka kwa mahasimu wake. Zadeh ametoa kauli hiyo Jumatatu katika mazungumzo ya simu tofauti na mawaziri wa ulinzi wa Uturuki na Malaysia. Hapa nilikuwa nakusomea mtazamaji. Alisema kwamba Irani haitaki kueneza vita na machafuko katika eneo hili, lakini iko tayari kujibu kwa nguvu na ukali wowote wa uvamizi au chokochoko mpya, alisema Nasirzadeh alipoongea na waziri wa ulinzi wa Uturuki Yasar Guler. Akasema pia Jamhuri ya Kiislamu haina imani na usitishaji vita, ndio maana tumejiandaa kwa kila aina ya tukio la kijeshi linaloweza kutokea. Kwa nini viongozi wa Irani wametilia mkazo zaidi kwamba hawana imani na Israel? Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mara nyingi sana kwenye uongozi wake amekuwa akitilia mkazo kwamba anailinda Israel dhidi ya vitisho vyovyote kutoka eneo la Mashariki ya Kati. Na Netanyahu sera zake nyingi, hata mawaziri wake pia ambao wamekuwa akiwachagua mawaziri wa ulinzi, kwa sababu kwa siku za hapo nyuma Yoav Gallant kibarua chake kiliweza kuota nyasi kwa kushindwa kufanya baadhi ya maamuzi sahihi kwenye upande wa kupambana kwenye vita hivi, hasa pale walipokuwa wanapigana na Hamas. Ndio maana akaweza kumtumbua, akamweka Israel Katz. Israel Katz ambaye ni waziri kwa sasa hivi, ndio waziri wa ulinzi wa Israel. Yeye pia amekuwa akiendana na sera za waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Mfano mzuri ni kwamba siku hizi mbili zilizopita Israel ilifanya mashambulizi katika nchi ya Syria ikilenga kambi za wanamgambo wa kundi la HTS pale nchini Syria. Imefanya hivyo kusema kwamba inalinda mipaka yake dhidi ya Syria, lakini vilevile inalinda matishio yote ambayo yanaweza kutokea katika upande huo kusini mwa Israel. Hebu tazama hapo kwamba Israel hawajaweza kuchokozwa kwa lolote, lakini wameanzisha mashambulizi. Ndio maana hata Irani amekuja amelaani pia kwamba kitendo ambacho Israel imekifanya ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa, kwa sababu wao wanaanzisha mashambulizi. Kwa hiyo bado Irani ina wasiwasi mkubwa na mashaka ya hali ya juu kuhusiana na Israel itaweza kushikilia pale ambapo imesaini mkataba wa makubaliano ya kuweza kusitisha mapigano, kwa sababu bado mpango wa mazungumzo unasuasua baina ya Marekani pamoja na Irani. Lakini vile vile hata shirika la kimataifa la atomiki IAEA tayari shughuli zake zote pale nchini Irani zimeweza kuzuiliwa hadi maafisa wake wameweza kuondoka. Kwa hiyo kuna wasiwasi kwamba huenda labda baadaye Israel inaweza ikafanya mashambulizi katika nchi ya Irani. Ndio maana hata kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei, mkuu wa majeshi ya Iran Meja Jenerali Abdulrahim Mousavi, viongozi wengine wengi, mawaziri mbalimbali akiwemo waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi, msemaji wake Ismail Baghaei wa wizara hiyo, bado wamekuwa wakitoa kauli ambazo zimekuwa zikionyesha wazi kwamba wana wasiwasi mkubwa sana na nchi ya Israel kuhusiana na mashambulizi ambayo huenda yakatokea tena kwa duru nyingine, kwa sababu yale ambayo yalitokea katika siku 12 hawana imani kwamba Israel wataweza kunyamaza kimya, kwa sababu hofu ya Israel inakuja pale tu Wanahisi kwamba Irani inaendeleza mpango wake wa siri wa kuweza kuendelea na mchakato wake wa kutengeneza nyuklia kwa kurutubisha uranium kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana Israel ililenga vituo vyake vya nyuklia vya Irani. Japo Marekani baadaye alikuja naye akalenga vituo vile vile vya nyuklia vya Irani ili kuweza kudhoofisha ule mpango wa Irani kwenye utengenezaji wa nyuklia. Kwa upande wake, Waziri Gala, huyu waziri wa Uturuki, alieleza kuridhika kwake kwa hali ya utulivu kwa sasa akisema kuwa tunaamini kuwa mazungumzo ya nyuklia yanapaswa kufikia makubaliano ya busara yatakayoinufaisha Irani na ukanda mzima. Watu wengi wanaiona nchi ya Uturuki kwamba ni nchi ambayo imekaa pande mbili, inaegemea huku kwa Israel, inaegemea kwa Irani. Wengine walikuwa wanasema kwamba Uturuki ilikuwa inaiuzia silaha nchi ya Israel. Recep Tayyip Erdogan, rais wa Uturuki, amekuwa na uhusiano mzuri na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Kwa hiyo Uturuki inaonekana kama ni moja kati ya nchi ambayo inafanya unafiki kwenye upande huu wa Mashariki ya Kati, kwa sababu hapa huyu waziri wa ulinzi wa Uturuki amezungumza kwamba tunaamini kuwa mazungumzo ya nyuklia yanapaswa kufikia makubaliano ya busara yatakayonufaisha Irani na ukanda mzima. Kwa hiyo aliridhika na hali ya utulivu kwa sasa, japokuwa hali ya utulivu sio vile ambavyo inazungumzwa, kwa sababu hiyo ni kwa macho, lakini kwenye mioyo ya watu wa Israel, labda mioyo ya wanajeshi wa Israel, moyo wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, huwezi jua unawaza nini, kwa sababu muda wote wanaweza kufanya mashambulizi kama ambavyo wamekuwa wakifanya vitisho vyao. Katika mazungumzo tofauti na waziri wa ulinzi wa Malaysia Mohamed Khaled Nordin, Nasirzadeh alishukuru Malaysia kwa msimamo wake thabiti wa kuiunga mkono Irani dhidi ya kile alichokiita vita vilivyoanzishwa kwa nguvu ya uonevu na shinikizo la Marekani na utawala wa Kizayuni. Nordin alisema Irani ni nchi rafiki na ni ya kuaminika kwa Malaysia. Tunailaumu Israel kwa kuanzisha vita hivi na ndio sababu tulilaani vikali tangu mwanzo. Nordin pia alisifu mshikamano na ujasiri ulioonyeshwa na watu wa Iran na jeshi lao wakati wa kile alichokiita vita vya siku 12, akiongeza, tunaamini kuwa Israel haiwezi kufanikisha malengo yake Mashariki ya Kati. Irani imeonyesha kuwa kauli za Israel ni hadithi za kubuni tu. Malaysia tangu mwanzo iliweza kulaani vikali mashambulizi ambayo yalifanywa na Israel katika ardhi ya Iran pamoja na Marekani pia kufanya mashambulizi kwenye vituo vya nyuklia vya nchi ya Irani. Sasa Irani anachofurahia ni kwamba zile nchi zake zote washirika kwenye ukanda wa Asia zimeweza kulaani, karibu kwa asilimia kubwa wameweza kulaani. Ndio maana wanazishutumu nchi za magharibi ambazo hazikuweza kutoa matamko ya kulaani kwenye mashambulizi haya. Wanaona kabisa kwamba wanazidi kuifumbia macho Israel, inazidi kupata kiburi cha hali ya juu. Ndio maana wasiwasi bado unazidi kuongezeka kwenye upande huu. Ndio maana Irani amekuwa akiamini nchi kama vile China na nchi zingine za hapo karibu. Lakini China ni nchi ambayo ina nguvu kijeshi, ina msuli wa kiuchumi, ndio maana hata Irani inakuwa rahisi kuweza kukaa chini na China kuweza kuzungumza lugha moja, tofauti na nchi nyingine hizi ambazo bado kijeshi ni changa, lakini vile vile hata kiuchumi bado ni changa. Sasa mtazamaji, share maoni yako kwenye komenti kwamba wewe unawaza nini pia kwenye kauli hizi za viongozi wa Iran kwamba hawana imani na nchi ya Israel. Kisha sisi tutapitia hapo ujumbe wako tuweze kuona tunashare vipi mawazo ambayo utakuwa umetuachia hapo. Jina langu naitwa Victor Moshi na hii ni Zone Media.